Nimwagize mkuu wa polisi wa wilaya OCD kupitia kikosi cha usalama barabarani kuhakikisha kuwa mabasi ya abiria na daladala hayasimamishi abiria au kupakia abiria kwa msongamano, kuwe na level sitting. Aidha pia bodaboda wasipandishe mishikaki. Kwa hiyo hili nalitoa kwa wenzetu wa usalama barabarani kuhakikisha linatekelezwa. Na kwa wale ambao hakuna jambo ambalo unaweza kufanya kujikinga bila kuingia gharama, tunao watumishi wafanyakazi ambao tunatumia usafiri wa daladala kuwahi ofisini. Tungeshauri ni vyema ungenunua helmet yako kama wewe unategemea daladala asubuhi na jioni. Kwa kipindi hiki sidhani kama helmet ni ghali kuliko maisha yako. Mtumishi yeyote unaweza ukatumia helmet yako ukanunua ukawa nayo, wakati unaita bodaboda yako unavaa helmet yako, ukifika nyumbani unaihifadhi, asubuhi unaispray nani hii na spray yenye nani hii viua vidudu unavaa, ukifika ofisini unaiweka pembeni kwenye meza yako, hivyo hivyo mpaka hili janga litakapokwisha. Ni wakati sasa tuweze kujithamini maisha yetu wenyewe. Lakini katika kituo kikuu cha mabasi Msamvu, nielekeze wamiliki wote wa mabasi kuhakikisha wananunua hand sanitizers na kila abiria anayeingia kwenye gari atumie vitakasa mikono hivyo. Aidha, kikosi cha usalama barabarani kilichopo katika kituo hicho kikague uwepo na matumizi ya vifaa hivyo. Aidha, pawepo maji chirizi na sabuni za kunawia mikono kwa ajili ya abiria na watu wengine waliopo kituoni hapo. Hii itasaidia sana kuhakikisha kwamba abiria ambao wako kwenye basi na abiria ambao hawapo. Sasa kuna yale mabasi mengine yenye AC. Mimi ningeweza kushauri kwamba AC au kipooza hewa ni muhimu, lakini kwa wakati huu basi linatoka Dar es Salaam linakwenda Mwanza, madirisha yote yamefungwa, milango imefungwa, hewa inazunguka mle ndani, kwa kweli si afya. Kwa hiyo wangeweza kuona kwamba wakati huu wakazima AC wakafungua madirisha ili wasafiri waweze kusafiri wakipata pia hewa ya kutoka nje ya basi. Na pale wanapoona kwamba kuna haja ya kuwasha AC, basi iwashwe kwa muda mfupi ili hewa iweze kucirculate kwa urahisi zaidi kwenye mabasi. Lakini pia ni waase wananchi wa manispaa na wilaya ya Morogoro kwa ujumla kubaki majumbani na kuepuka safari na matembezi yasiyokuwa ya lazima wakati huu wa ugonjwa wa corona. Na kama tulivyoelekezana mwanzo, hasa wale ambao wanaweza kuwa katika hatarishi, tumeona wazee wana kinga ndogo, wanaweza kupata maambukizi haraka kuliko vijana. Basi tuwaombe wazee wetu tutulie nyumbani, na kama ni kutoka basi iwe ni lazima utoke kwa mahitaji ambayo ni ya lazima. Aidha, mwananchi mwenye dalili za korona kama zilivyotajwa asiende kituoni, asitoke kwenda kituo cha afya wala hospitali, bali akikutafuta huduma, badala yake apige simu na wataalamu wa afya watafika na kufanya tathmini ya hali yake na uhitaji wa matibabu. Hii inalenga kupunguza kusambaza maambukizi wakati wa kwenda kutafuta huduma. Naamini karatasi mtakazogawiwa zina namba ambazo wakati wa kuelimisha mtazitumia kugawa. Lakini pia nimwagize mkurugenzi utengeneze mabango ambayo yatakuwa na namba hizi za dharura ili yabandikwe maeneo mbalimbali, ambapo kwa mfano pale Msamvu, mabenki yetu. Lakini pia ukiona ni gharama, waombe Wachangie kwa sababu wale ni wateja wao. Kama mwananchi akipata maambukizi anakwenda kuchukua pesa CRDB au NMB au Postal Benki, ina maana atakosa mteja kama ataathirika zaidi. Kwa hiyo wachangie kuhakikisha kwamba na wao wanatengeneza mabango yenye nembo zao wanaweka kwa ajili ya wateja wao. Sio lazima wewe manispaa mkurugenzi ubebe mzigo wote, hapana. Pia napenda kuwataarifu wana manispaa kuwa wodi maalum ya wagonjwa wa corona, isolation ward, imetengwa katika jengo lililokuwa liwe hospitali ya wilaya eneo la Mkundi. Vifaa muhimu vya awali kwa ajili ya kujikinga na corona kama face mask, apron, gloves, gumboots vipo na maandalizi ya kupata vingine vya ziada yanaendelea. Kwa ujumla, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, hali ya wilaya ya Morogoro mpaka sasa hivi ni shwari. Wilaya ya Morogoro bado hakuna mgonjwa wa corona na ni salama, na tunaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu. Tunaomba viongozi wa madhehebu za dini muendelee kuweka maombi na sala, na wananchi wote tushiriki wenyewe kumuomba Mwenyezi Mungu atunusuru na hili.